Mgeni au mwananchi akifika hapa ana uwezo wa kulipa huduma zote za serikali zinazolipwa kupitia mtandao. Akiwa na sarafu anatumbukiza hapa, akiwa na noti anatumbukiza hapa, analipia huduma zake zote anamaliza. Akiwa na kadi anaingiza hapa, inampa choice ya benki yake ambayo amejisajili na anaweza kulipia any bank, anaweza kalipia.
Any bank. Okay.
Lakini huduma ya pili, mashine hii pia inapokea deposit na withdraw.
Okay.
Akiwa na sarafu anatumbukiza hapa, akiwa na fedha taslimu anatumbukiza hapa baada ya kuweka kadi yake yoyote. Lakini huduma ya tatu, mashine hii inafanya huduma za bureau de change, ina change yenyewe. Akiwa na kadi yoyote ya benki anaingiza hapa, mashine inamtambua yeye ni nani, nchi yoyote aliyotoka, afu inamruhusu kuendelea na taratibu za kuweka hela anayotaka kuchange. Akiwa na sarafu atatumbukiza, akiwa na fedha taslimu atatumbukiza, mashine itampa change yake hapa, kama ni fedha za note, lakini kama ni sarafu itamtolea hapa.
Okay. Okay.
Ukiachilia upande huu wa huduma za kifedha, mashine hii tumeiweka pia itumike kuwa posta ambayo itamhudumia mwananchi huduma zote za posta masaa 24. Kwa hiyo ana uwezo wa kupata huduma zetu za kiposta akiwa hapa na jengo hili pasipo kuingia kaunti. Anaweza akafuatilia mzigo akajua uko wapi aliyotuma. Anaweza akaingia kwenye duka letu mtandao akanunua na akauza bidhaa yoyote ndani na nje ya nchi.
Okay.
Na huduma nyingine zinaendelea kuwepo. Lengo letu, mashine hizi ndio posta ijayo tunaiweka karibu na wananchi ili wahudumiwe wakiwa muda wote wanaotaka mahali walipo. Mwaka 25 26 tumepanga chini ya uongozi wa wizara yetu na msajili wa hazina, mikoa yote tumeziweka mashine. Karibu sana.
Asante sana. Hongereni sana.
Asante sana.
Kuongeza thamani ya jengo.